الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأملا، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا ونور قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه سميع بصير. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha. Miongoni mwa neema kubwa alizotuneemesha nazo ni kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimpamba na mambo mbalimbali yanayothibitisha na kuonyesha ya kuwa yeye ni mtume. Na hii ndiyo kawaida, kila mtume aliyekuja na risala, aliyekuja na ujumbe wa kuambia watu kuwa mimi ni mtume, Mwenyezi Mungu alikuwa akimpa baadhi ya mambo yatakayothibitisha kuwa yeye ni mtume, na haya mambo ndiyo yaliyoitwa muujiza. Yameitwa muujiza kwa sababu ni mambo ambayo mtu mwingine hawezi kuyafanya ila yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia amekuwa ana daraja ya utumi. Na ndiyo ukiangalia mitume alayhimussalam, ukimwangalia Nabii Musa, Mwenyezi Mungu alimpa miujiza mingi, lakini muujiza mkubwa katika miujiza yote ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa fimbo ambayo akiitupa fimbo ile hugeuka ikawa ni nyoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa muujiza wa mkono, mkono ambao akiutia mfukoni akiutoa huwa wang'ara, umekuwa ni mweupe mpaka kuuangalia huwezi. Miujiza ile hawakupewa watu wengine. Si kila mtu ambaye akitupa fimbo yake hugeuka ikawa ni nyoka, wala si kila mtu ambaye akitia mkono mfukoni akiutoa mkono wake utang'ara. Lakini amepewa Nabii Musa alayhi salam kuwafahamisha watu kwamba yeye ni mtume.
Nabii Isa alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alimpa muujiza wa kuhuisha watu waliokufa, watu ambao ni wagonjwa maradhi yasiyopoa. Nabii Isa alayhi salam alikuwa akiwapapasa watu wale wakipoa. Kwa nini? Mbona watu wengine hawakupewa jambo kama hili? Ni kwa sababu Nabii Isa alayhi salam aweze kuwa na uthibitisho kuwa yeye ni mtume. Basi ni mitume wote alayhimussalam, Mwenyezi Mungu amewapa vitu vinavyoitwa muujiza. Muujiza kama wanavyosema wanazuoni ni amrun khariqun lil'ada, ni jambo ambalo kwamba si la kawaida, jambo ambalo kwamba mtu mwingine hawezi kulifanya ila mtu yule akipewa uwezo na Mwenyezi Mungu. Na kila mtume amepewa muujiza kulingana na watu wake namna walivyokuwa. Na miongoni mwa mitume waliopewa miujiza mingi na Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad ukisoma tarikhi yake ana miujiza mingi, lakini miongoni mwa miujiza aliyopewa na Mwenyezi Mungu ni Qur'an. Qur'ani ndiyo al-mu'jizatul kubra al-khalida, ndiyo muujiza mkubwa unaoketi milele katika miujiza aliyopewa Bwana Mtume Muhammad. Lakini kadhalika ndugu zangu, mtume hakupewa muujiza mmoja, mtume alipewa miujiza mingi. Na miongoni mwa miujiza aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni masala ya al-Isra wal Mi'raj. Ni tukio la kihistoria ambalo Mtume Muhammad alichukuliwa kuanzia Makka akapelekwa mpaka Baitul Maqdis, na kuanzia Baitul Maqdis akapandishwa mpaka akafika mbinguni, na kule mbinguni akawaona malaika na mitumi, na mpaka akamuona Mwenyezi Mungu akafaradhiwa swala tano. Ni tukio ambalo kwamba ni muujiza. Na kwa kuwa wengi katika wanazuoni, kuna ikhtilafu maana yake, lakini wengi katika wanazuoni kwa kuwa wasema tukio hili limetokea tarehe 26 kuamkia 27 katika mwezi wa Rajab, na kwa kuwa leo sisi tuko 26 kuamkia 27 katika mwezi wa Rajab, tumekuwa leo ndugu zangu watukufu Waislamu, ni muhimu tugusie baadhi ya vitu ambavyo tutapata faida kulingana na tukio la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam la kupelekwa Israi na Mi'raj. Lakini kikubwa ambacho ndugu zangu nataka tukisome, kwa sababu masala ya Israi na Mi'raj tumeelezwa na ustadhi wetu Ustadh Rashid, lakini kikubwa ambacho nataka tukisome ndugu zangu Waislamu ni kitu ambacho wanazuoni wakiita talaqatul qudra. Ni nini maana ya talaqatul qudra? Talaqatul qudra ni uwezo au ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipangia nidhamu, lakini anapotaka Mwenyezi Mungu jambo lile hubadilisha ile nidhamu yake likaenda kwa nidhamu nyingine. Almuhimu Mwenyezi Mungu ametaka. Wenyewe ulamai wasema ni taghyirun litabi'ati al-ashya. Talaqatul qudra ni kubadilisha tabia ya vitu. Sisi sote tumezoea kuwa jua latoka upande huu wa mashariki laelekea magharibi, hii ndiyo kawaida. Lakini talaqatul qudra ni jua libadilishe mwendo, tuje tulione jua limetokea magharibi laenda mashariki. Hii ndiyo talaqatul qudra, na haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyafanya kwa anayemtaka. Na kwa kuwa makafiri walikuwa hawaamini talaqatul qudra, ndipo wakawa makafiri. Talaqatul qudra tutaiona wapi ndani ya Qur'an? Talaqatul qudra tutaiona katika kisa cha Nabii Zakaria alayhi salam.
Nabii Zakaria alayhi salam wakati akimuomba Mwenyezi Mungu, Qur'ani yasema hunalika daa Zakaria rabba. Hapo ndipo mahali Zakaria alimuomba Mola. Alimuomba nini? Alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Rabbi nipe na mimi kutoka kwako kizazi kizuri. Ameishi miaka mingi hana mtoto, amuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi naomba na mimi unipe mtoto. Katika suratu Maryam amwambia Mwenyezi Mungu, yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, mtoto utakayenipa nataka anirithi mimi na airithi familia ya Yaqub. Angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Malaika wamwambia Nabii Zakaria, walimlingania, walimuita wakati ambapo Nabii Zakaria amesimama katika mihrabu afanya ibada. Malaika wakimlingania wakamwambia, inna Allaha yubashiruka biyahya, Mwenyezi Mungu yakubashiria utapata mtoto ambaye jina lake ni Yahya. Jina ashapewa na Mwenyezi Mungu. Mtoto mwenyewe musaddiqan bikalimatin min Allah, atamsadikisha Nabii Isa. Wa sayyidan, atakuwa ni bwana. Wa hasuran, atakuwa ni mtu ambaye hawezi kuwaendea wanawake. Wa nabiyan min as-salihin. Sasa talaqatul qudra yadhihiri hapa. Nabii Zakaria amwambia Mwenyezi Mungu, anna yakunu li ghulamun, vipi ya Rabbi nitapata mtoto? Waqad balaghani alkibaru, mimi nishakuwa mtu mzima. Wanazuoni wasema wakati huo Nabii Zakaria ashapita miaka 100, amefika umri ambao kwamba hawezi tena kuzalisha. Amwambia Mwenyezi Mungu, vipi nitapata mtoto? Waqad balaghani alkibaru, isitoshe wamraati aqir, mke wangu ni tasa. Mimi nimekuwa mtu mzima siwezi tena kuzalisha, lakini na mke wangu pia ni tasa, hata akipambana na mtu anayeweza kuzalisha hawezi kupata ujauzito. Lakini talaqatul qudra, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Zakaria, kadhalika qala rabbuka, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu amesema katika suratu Maryam. Mwenyezi Mungu alimwambia huwa alayya hayyin, hilo jambo kwangu mimi ni jepesi. Taban, watu wajua kuwa kuna miaka mwanamume ya kuzalisha, ikipita hiyo miaka hazalishi tena. Kitwabia twajua kuwa mwanamke akiwatasa, hata akipambana na mtu anayeweza kumbebesha ujauzito hawezi kubeba mimba. Lakini talaqatul qudra taghyirun litabi'ati al-ashya, kubadilisha tabia ya vitu. Mwenyezi Mungu ataka kumuonyesha Nabii Zakaria ya kuwa wewe utapata mtoto katika umri wako wa utu uzima kupitia kwa mkeo ambaye ni tasa, na akazaliwa Nabii Yahya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyo vitu kama hivi. Mama Maryam wakati alipojiliwa na Jibril alayhi salam, akashtuka Mama Maryam, akamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe. Jibril akamwambia innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, mimi ni mtumi, mimi ni malaika, nimetumwa nije nikupe mtoto. Mama Maryam akarudi katika ubinadamu, mtoto yuwapatikaniwa kupitia kwa baba na mama. Akamwambia vipi nitapata mtoto? Walam yamsasni bashar walam aku baghiya, sijaingiliwa na mwanadamu yoyote, wala mimi si muasharati, mimi si malaya, vipi nitapata mtoto? Malaika wakamwambia vile vile kuwa Mwenyezi Mungu asema huwa alayya hayyin, mambo hayo kwangu nsahali, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotaka mambo hubadilika kupitia kwa nidhamu yake. Kwa hivyo si lazima mtoto azaliwe kwa mume na mke. Mwenyezi Mungu akitaka aweza akamtoa mtoto mahali ambapo si kupitia kwa mume na mke. Nitawapa mfano wa hadithi ya Mtume katika mlango wa uzla. Uzla, mtu kumwingilia mkewe kisha wakati wa kumaliza akamaliza nje ili mke asipate ujauzito. Mtume Muhammad katika jumla ya hadithi za uzla asema hata ukalazimisha maji yako uyatoe nje, Mtume asema lau yataangukia jiwe, hadithi hivi hivi, lau maji yale mani yale yataangukia jiwe, ikiwa Mwenyezi Mungu ataka kutoa mtoto kupitia kwa lile jiwe, kwa mani yako atatoka mtoto. Ni nini? Ni talaqatul qudra. Sisi twajua kuwa mtoto hutoka kati ya binadamu na binadamu, lakini leo mwenye Mtume atuambia Mwenyezi Mungu akitaka pia aweza akamtoa mtoto kupitia hata kwa jiwe, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu iko talaqatul qudra. Na mifano ndugu zangu ni mingi ya talaqatul qudra, lakini waangalie watu wa Nabii Saleh Thamud, wanapomwambia mtumi wao Nabii Saleh, kama wataka tukuamini kuwa wewe ni mtumi, toa ngamia mahali pale katika lile jiwe, toa ngamia. Nabii Saleh akamwambia sawa, mimi nitamwomba Mwenyezi Mungu katika jiwe, jiwe kabisa ambalo kwamba halina tundu, atatoka ngamia, lakini ngamia atakuwa na masharti. Akawaeleza masharti yenyewe kwamba nyinyi siku moja mtakunwa maji, ngamia na yeye siku moja atakunwa maji. Wale bwana wakamwambia sawa. Nabii Saleh akamuomba Mwenyezi Mungu kuanzia lini kupitia katika jiwe akatoka mnyama. Lakini kwa sababu ya neno talaqatul qudra, kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao umesimama katika aya innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Mwenyezi Mungu akaliamrisha jiwe na mabwana wameketi waangalia, wakamuona ngamia yuwatoka kupitia kwa jiwe. Qur'ani yasemaje? Kadhabat thamudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi, ay ihdharu naqata Allahi, tahadharini huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu, wasuqiyaha, na malisho yake, manyo yake. Fakadhabuhu faaqaruha, wakamkadhibisha Nabii Saleh, wakamchinja yule ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, Mwenyezi Mungu akamalizia kusema wala yakhafu uqbaha. Na huyu ndiye Mwenyezi Mungu. Ikiwa mwanadamu leo akitaka kuchukua adhabu, yuwafikiria ijabiyati na salbiyati. Nataka nimfukuze huyu mwanafunzi, lakini lazima nifikirie, je, nikimfukuza madrasa itaathirika vipi? Napiga mfano. Au kama ni mtu wa kazini, ofisini, wafikiria huyu bwana yuaniudhi kuja kazini, yuachelewa, nataka nimtoe kazini, lakini yeye ndiye aliyeibeba kampuni, nikimtoa yeye nitapata wapi mtu kama yeye afanye majukumu yake? Kwa hivyo wamwacha mtu kwa sababu wajua ukimtoa utaathirika. Kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema wala yakhafu uqbaha, Mwenyezi Mungu haogopi mwisho wao. Yaani Mwenyezi Mungu sio yuwamwangamiza mtu alafu yuwafikiria sasa huyu kisha kumwangamiza kutatokea nini? Akiamua kuangamiza yuangamiza, akijua kuwa baada ya kumwangamiza atakuja nani? Kwa hivyo talaqatul qudra, ndugu zangu Waislamu, iko katika mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa masala ambayo leo ukiangalia utaona ile talaqatul qudra imesimama ni katika tukio la al-Isra wal Mi'raj, kuchukuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia Makka kupelekwa mpaka Baitul Maqdis, mahali ambapo wenyewe kwa ngamia walikuwa wakienda miezi miwili. Wenyewe wasema kuenda ni mwezi mzima kuanzia Maka mpaka Baitul Maqdis, na kurudi ni mwezi mzima. Lakini leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa buraki ambaye jicho lake pale linapoona ndipo miguu yake inapotulia. Buraki kama yule akampeleka Mtume Muhammad alaihi salam Kwa masaa ya kuhesabu Mtume yuko katika Baitul Maqdis. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi, Mtume amerudi alfajiri, kuna mahali ameketi wafikiria, hili tukio nitawaambiaje watu? Na katika masala ya Isra na Mi'raji kuna nukta nyingine kama alivyozungumza Imamu Sha'rawi, mitume wote miujiza yao wafuasi walikuwa wakiona. Muujiza wa Isra wal Mi'raj umemtokea mtume akaja akatwambia, na katika kutwambia ikawa ni lazima tuamini, sio kwa sababu tumeona, tumefanya kuambiwa na bwana Mtume Muhammad. Mtume alayhi salamu ameketi ghafla, amekuja Abu Jahali amwambia Mtume, niambie kuna nini, kuntokea jambo jipya? Manake amwona Mtume anketi amefikiria, ana mawazo. Mtume akamwambia naam, limetokea. Amuuliza lipi? Mtume akamwambia nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Akamuuliza kisha ukarudi kabla ya asubuhi? Mtume akamwambia naam. Akamwambia je, nikiwaita watu jamaa uko tayari kuzungumza haya ulionambia? Mtume akamwambia naam, niko tayari kuambia. Akapiga ukelele, ya maashara Ka'b ibn Lu'ay, halumu, njooni. Watu wakamiminika. Mtume akaanza kueleza sallallahu alaihi wasallam, nimepelekwa wapi? Mtume anamwambia nimepelekwa Isra. Wale mabwana wamwambia umekwenda mpaka Baitul Maqdis kisha ukarudi usiku huu. Mtume akamwambia naam. Kwa kuwa hawa mabwana hawaamini talaqatul qudra, hadithi ukisoma yasema famin baini musaffiqin, katika wale kuna watu walikuwa wakipiga makofi kama njia ya kustaajabu. Katika wale kuna ambao waliweka mikono katika midomo yao kama kusema ah, salala, hii ya leo ni kali. Wengine katika hadithi wasema wameweka mikono juu ya vichwa kama kushangaa kwa siku moja. Wakamwambia Mtume, sisi kwenda na kurudi miezi miwili, wewe leo wataka kusema unkwenda kwa siku moja na umerudi tena kwa masaa maalumu. Na hapa Mtume yuwaambia haya, hajawaambia kwamba na nimepelekwa mbinguni, alala, hajawaambia. Yeye amewaambia tu mpaka Baitul Maqdis. Talaqatul Qudra yadhihiri katika Mtume alipofika Baitul Maqdis. Mtume akawa awaswalisha mitumi ambao wamekufa zamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia, Jibrili akaadhini, akakimu na akamshika Mtume mkono akampitisha mbele aswalishe. Mtume akaswalisha rakaa mbili, awaswalisha nani? Mtume baada ya kupiga salamu, Jibrili amwambia Mtume, wajua hawa walioswali nyuma yako kina nani? Mtume akamwambia sijui. Akamwambia hawa ni kila mtume ambaye ametumilizwa na Mwenyezi Mungu kuanzia Mwenyezi Mungu aumbe binadamu. Kila mtume awe ni nabiyun, awe ni mursal, awe amechanganya zote mbili, leo amekuja akaswali nyuma yako. Sallu ala habibikum. Huyu ndiye mtume, na hii ndio talaqatul qudra, ule uwezo wa mtume kuwaswalisha watu waliokufa. Lakini kwa sababu haya mambo yametawaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imekuwa hakuna uzito kufanyika mambo kama haya. Talaqatul qudra kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo usiokuwa na kipimo, ni mtume kuzipasua mbingu mpaka kufika katika Sidratul Muntaha. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiwaeleza wale Makureshi, akiwaambia mimi nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis, wakashangaa. Wakamwambia Mtume, tueleze Baitul Maqdis iko vipi? Na wale ni watu wa biashara, wajua Baitul Maqdis vizuri, tueleze iko namna gani. Waislamu ndugu zangu, ikiwa huu msikiti wetu na udogo wake huu, ikiwa umeingia mara moja tu ukauswali, na ilikuwa lengo lako ni kuswali, kuna gari hapa nje, umetawadhi ukapiga rakaa nne, una nafasi ya kutuambia huu msikiti una fani ngapi? Una wakati wa kuhesabu huu msikiti una taa ngapi? Una wakati wa kuhesabu huu msikiti una madirisha mangapi? Una wakati wa kuhesabu je, huu msikiti uko namna gani, una vipia vingapi? Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekwenda akaswalisha mitume rakaa mbili akapandishwa mbinguni. Lakini mabwana wamwambia Mtume, tueleze Baitul Maqdis iko vipi?
Lakini kwa kuwa Mtume aliingia, kuna baadhi ya mawili matatu alikuwa ameyaona. Mtume akaanza kuambia Baitul Maqdis iko hivi, mlango wake uko upande al-Yamani, kitu fulani kiko upande huu. Wale mabwana wakamuuliza Mtume mpaka Mtume akachanganyikiwa. Lakini angalia talaqatul qudra al-ilahiyya, Mwenyezi Mungu akauchukua ule msikiti akauleta mpaka mbele ya macho ya Mtume. Tukiyazungumza haya, kuna watu ambao akili zao ni dhaifu, huona yawezekana, lakini yani ile Baitul Maqdis iletwe mpaka mbele ya Mtume karibu na nyumba ya Aqil ibn Abi Talib, awe Mtume wa uangalia msikiti na kuwaeleza mabwana. Lakini lau angelikuwa amezungumza mwanasayansi kwamba yawezekana, ingelikuwa tayari watu wameamini. Lakini hadithi yasema kwamba Mtume alipowaeleza zile sifa zikamchanganya, ikaletwa ile Baitul Maqdis mbele ya Mtume alayhi salam. Wakamwambia Mtume, tueleze ina milango mingapi? Mtume akaihesabu, akamwambia ina milango kadhaa. Ina madirisha mangapi? Mtume akahesabu na madirisha kadhaa. Tueleze ina vipia vingapi? Mtume akahesabu vipia kadhaa. Sasa kila swali wanaloliuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawa yuwajibu. Wakatoka wengine wakasema, jamaa, pamoja na yote, ingawaje haya maneno yana mushkili, lakini amma alwasfu faqad aswaba. Baitul Maqdis alivyoieleza ndivyo ilivyo. Wakamwelekea Sayyiduna Abu Bakrin, wamwambia wewe wakubali kwamba Mtume, lakini kwa siku moja ankwenda. Sayyidina Bakari waamini talaqatul qudra, akawambia wacheni kunambia amekwenda Baitul Maqdis. Lau atanambia mbingu zilifunguka akapanda mpaka mbinguni huko juu akaenda huko, mimi nitaamini. Mtume akawaambia kweli nilipandishwa. Mwangalie Sayyidina Abu Bakrin alizungumza jambo ambalo bwana Mtume Muhammad bado hajalisema. Awambia lau Muhammad hivi sasa atanambia baada ya kuwaswalisha mitume rakaa mbili, mbingu zilifunguka akapelekwa mbinguni, lau atalisema basi mimi nishakubali. Mtume akawaambia naam, ni kweli zilipasuka mbingu na nikapandishwa mbinguni. Na ndio Sayyidina Abubakar akapata daraja kuitwa Abu Bakar ni Siddiq. Na hii ni daraja ndugu zangu. Mtume alayhi salam alikuwa amemshiba. Angalia Mtume alayhi salam siku moja ameswalisha swala ya alfajiri, kisha akawageukia masahaba akawa awaambia, kuna bwana mmoja amempanda ng'ombe wake. Ng'ombe amempanda, amemfanya ni punda au amemfanya ni farasi au ngamia. Na sote tunajua kwamba ng'ombe kazi zake nyingine, ng'ombe kazi yake ni kuchinjwa au ng'ombe kazi yake ni kulima. Ngamia, punda, farasi ndio wanaopandwa, lakini huyu bwana akabadilisha, akampanda ng'ombe. Wakati waenda yule ng'ombe akatamka akamwambia, shekhe, mimi sikuumbwa kwa kazi hiyo. Ng'ombe yuwazungumza, mimi sikuumbwa kwa kazi hiyo ya kunipanda. Msikiti mzima wa sahaba, subhanallah, subhanallah, baqaratun tatakallam, jamaa, ng'ombe yuwazungumza, ng'ombe yuwazungumza. Na siku hiyo alfajiri Saidina Abubakar hakuja msikitini kuswali, Saidina Umar hakuja msikitini kuswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba hivi, amantu bihi, mimi nimeliamini hili kwamba ng'ombe aweza kuzungumza, mimi naamini, lakini si mimi peke yangu, wa Abu Bakrin wa Umar hawako. Lakini Mtume anamwambia na Abu Bakri akisikia pia ataamini kwamba ng'ombe aweza akazungumza, na Umar akisikia pia ataamini kuwa ng'ombe aweza kuzungumza. Maswahaba wakatoka wakawafuata Saidina Bakar, wakamwambia Mtume amesema kadhaa kadhaa, asema na leo ukisikia utaamini. Akamwambia mimi nishaamini kwamba ng'ombe aweza kuzungumza. Saidina Umar akamwambia mimi nishaamini kwamba ng'ombe aweza kuzungumza. Yani Mtume ameishi na watu mpaka ile imani yao yuwaijua imefika kiasi gani, kwamba ni watu hawana shaka na mambo ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa katika safari kama hii ambayo kwamba iliwafanya baadhi ya watu wakamkadhibisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na baadhi ya watu wakatoka katika Uislamu kwa sababu ya kuona kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mrongo katika jambo kama hili.
Lakini yote ikhwata alislam ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kuuthubutisha utumi wa Mtume Muhammad, na iwe ni taslia, iwe ni pumbao kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akapelekwa akayaona mambo ambayo wacha mitumi wenzake mpaka Jibrili mambo mengine aliyoona mtume hajayaona. Mtume akafika sehemu mpaka Jibrili mwenyewe sehemu ile hajafika. Yani amefika mahali ni mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yao. Mtume alayhi salatu wassalam akazungumza na Mwenyezi Mungu yale walioyazungumza, na akafaradhiwa yale ambayo amefaradhiwa na Mtume Muhammad, akarudi hapa duniani na habari kubwa yenye muujiza kama hii. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, mambo ya Mwenyezi Mungu ni ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mambo yake huyapeleka namna anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Akayatia ndani yake miujiza, akayatia mambo ndani yake mipango anayotaka yeye, hata kama mambo yale yatakhalifu qawanina alhayati, yatakhalifu nidhamu za maisha, yatakhalifu nidhamu tabia, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga na ndiye alivyotaka, mambo kama yale yakaenda kama namna alivyotaka Mwenyezi Mungu. Maashira almuslimin, sikutaka tuanze mwanzo wa kisa na kueleza mtume alipofika aliona nini, alipofika aliona nini, kwa sababu ustadhi wetu shekhe letu Ustadh Rashid alitueleza masala haya katika majuma aliyotangulia, na bila shaka tumefaidika na jambo kama hili. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati katika dini. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe thabati, mambo ambayo kwamba ndani yake yana talaqatul qudra tuyaamini bila ya kuwa na tashwishi wala bila ya kuwa na mushkili wowote, kwa sababu ni mambo yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa